Ikhwata alkiram, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine tuliyoipata leo kujumuika katika kikao hiki tafsiri ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na darsa yetu tuko na tafsiri ya Surat al-Hashr. Wiki iliyopita tulifasiri mwanzo wa sura, tukakomea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu wa man yushaqi Allah fa inna Allaha shadidul iqab. Tulieleza sababu ya kuteremka aya hizi, kisa cha kutolewa Madina kabila la Kiyahudi Bani Nadhir. Bado mazungumzo ya aya yanawazungumza Mayahudi hawa katika hali iliyokuwa ngumu, wamezingirwa na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwisho wakakubali kutoka. Wakatoka wakiwa wanyonge kweli kweli, nguvu walikuwa wameitarajia hamna, uwezo walikuwa wakiuona wana uwezo mkubwa, hawana uwezo wowote, kwa sababu nguvu ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha akhzahum Allah wa limadha adhallahum? Bani Nadhir vipi wameweza kufedheheka, na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewadhalilisha kiasi kikubwa namna hii? Jawabu, dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu, kwa sababu wao shaqu Allah wa rasulahu ay ittakhadhu shaqqan akhara ghaira shaqqi Allah, walichukua njia nyingine isiyokuwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yakunu ma'a Allah, waliamua kuwa mbali na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kuwa wapinzani na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yushaqi Allah wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqab, na yoyote anayeamua kumuasi Mwenyezi Mungu, kujitenga kando na amri za Allah, kuipiga vita dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, fa inna Allaha shadidul iqab, Allah na yeye hawezi mbembeleza. Mwenyezi Mungu lazima muadhibu, tena adhabu iliyo kali. Hapa kauli hii ndio tulokomea nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuachia ujumbe kwamba al-insanu hinama yunawi'u ahla al-haq yastahiqu adhab Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu yoyote anapoamua yattakhidhu lahu mawqifan yunawi'u ahla al-haq, anachukua msimamo wa kuwapiga vita waliosimama na haki, waliosimama na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaotii sharia zake katika ardhi yake, basi na Allah moja kwa moja huona kwamba huyu amestahiki adhabu. Mwenyezi Mungu lazima amchukulie hatua, wa yaqta dabira alkafirin. Na tumeona mifano hiyo mingi kwa qaumi Nuh, qaumi Thamud, qaumi Ad, qaum Shuaib, qaumi Lut alayhi salam na wengine. Leo katika aya tutakazozieleza, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa sababu qat'i nabii sallallahu alayhi wasallam linakhili Bani Nadhir. Mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam aamue kuitia moto mitende ya Bani Nadhir au kuikata ile mitende? Na tunaposoma sira na mafundisho aliyowaachia makhalifa wake wanne na alivyokuwa akituonyesha watu wanapokwenda katika vita wafanye nini. Mtume alikuwa akiwaambia masahaba, mnapokwenda katika vita, la taqtulu imra'atan Msimuue mwanamke, wala saghiran, wala msimuue mtoto mdogo, wala shaykhan faniyan, kadhalika mzee ambaye hana nguvu wala hashiriki mambo ya vita, msimuue. Vile vile ambaye yuko kwenye saumia, ametulia kwenye nyumba yake ya ibada, anafanya ibada zake, huyo msimuingilie na lolote baya. Wala taqta'u shajaratan muthmira, wala msikate mti ulio na matunda, msiwakate wanyama, msiue wanyama na msiharibu mashamba ya watu. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyowahusia jeshi linapokwenda katika vita. Ajabu ni kwamba yeye aliongoza vita hivi na Bani Nadhir akiwemo mwenyewe. Vipi achukue hatua ya kuchoma mitende, kuikata mitende ya Bani Nadhir, kama kuwa anakwenda kinyume na mafundisho anayowafundisha umma? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatupa sababu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hatia yoyote aliyoifanya, wala hakuna kosa hapa lililotokea. An-nabiyu alayhi salatu wassalam taharraka biwahyin min Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alichokifanya alikifanya kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Ma fa'ala shay'an kama wasafahu a'da'uhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo alilolifanya kwa mawazo yake kama wanavyodai Mayahudi. Mayahudi walipoona mitende yao imetiwa moto, inakatwa, nadau ya Muhammad innaka kunta tanha anil fasad wa tuibu ala man sanaahu. Vipi Muhammad, wewe ulikuwa unakataza ufisadi, ukiwakataza wanajeshi wako wakienda vitani wasiharibu mashamba ya watu, wasiue wanyama, wasikate miti iliyo na matunda. Kwa nini leo wewe lile ulokuwa ukiwakataza watu unalifanya wewe? Yani wamepata sababu annahum yata'anuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni kama wanamkosoa mtume na kuona kwamba huyu si mtu wa dini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alijibu katika aya ya 5 ya surat al-Hashr, yaqulu azza wa jalla ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhnillah waliyukhziya alfasiqin. Al-lina hiya an-nakhil, maana ya linatin ni mitende. Al-lina, baadhi ya kauli za mufassiri wanasema kullu nakhilin siwa al-ajwa, tende zozote ikiwa si ajwa kuingia katika jina la al-lina, lakini muhimu ni kwamba ni mitende. Ma qata'tum min linatin, nyinyi hamkukata mtende wowote ule ama kuutia moto. Au taraktumuha qaimatan ala usuliha, na mnapobakisha mtende vile ulivyokuwa au hamkufanyia lolote baya, fa biidhnillah, mulifanya hivyo kwa ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lengo la Allah waliyukhzia alfasiqin, alitaka kuwafedhehesha waja wabaya au mafasik. Mwenyezi Mungu alitaka kuwadhalilisha na iwe sababu ya wao kutoka katika mtaa wao, wapate kudhalilika na kusarenda na kutoka Madina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitoa ruhusa hiyo, ni wahi unaotoka kwa Allah kwamba ikatwe mitende yao na itiwe moto mitende ile. Swali linakuja, Mayahudi walikuwa wanamiliki mali nyingi sana kando na hii mitende, lakini kwa nini bidhat tuqta'u an-nakhil, hiyo imelengwa mitende hasa ikatwe? Lengo si ile mitende peke yake, yani Allah subhanahu wa ta'ala alijua nini siri yake ikitiwa moto hii mitende na mashamba haya. Hadhihi an-nakhilu ta'allaqat nufusuhum bihi, mitende hii wale Mayahudi ndio ulikuwa utajiri wao mkubwa sana, na mwanadamu mali anaipenda sana, na mali ndio roho yake. Wewe ukitaka kumjua mwanadamu pale alipo, uguse mali yake, urafiki utakuwa mwisho hapo. Na hata kama hana nguvu atapambana kwa namna yoyote, yuko tayari kufa, kumwaga damu kutetea mali yake. Mali azizun ala nafs. Na ndio hata Uislamu ulifundisha kwamba wewe usikubali mtu akunyang'anye mali yako, na mwenye kufa akiwa anatetea mali yake fahuwa shahid, amekufa kifo kizuri, amekufa shahidi. Imekuja hadithi hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba alikuja akamwambia Rasulullah, araaita in jaa rajulun yuridu akhdha mali, utanambia vipi ikiwa mtu amekuja kuninyang'anya mali yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la tu'tihi malak, usikubali kumpa mali yako, usimwachie. Araaita in qatalani, je, ikiwa ameamua vita kupigana na mimi? Qala qatilhu, Mtume akamwambia pigana na yeye, pambana na wewe. Araaita in qatalani, je, ikiwa ataniua? Qala fa anta shahid, wewe umekufa shahid. Araaita in qataltuhu, ikiwa nimemuua? Qala huwa fi nnar, wewe ukimuua yeye atakuwa ameenda motoni. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamjua vyema mwanadamu, alaysa ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latifu al-khabir. Allah subhanahu wa ta'ala anamjua mwanadamu hata akawa mjeuri kweli kweli, ukishaanza kumharibia mali yake umemaliza, nguvu zote zinamuishia. Tuliona hata mfano mzuri tu jana, juzi, wiki iliyopita, kulikuwa na vurumai, vurugu kweli kweli, na watu wote kwa sauti moja kwamba hawa vijana wako kwenye haki, wako sawa na kadha. Lakini mambo yalipoharibika, ikawa wanapora mali ya watu. Wale waliokuwa inaporwa mali yao walibadilisha msimamo, sema hapana, hii si haki, hawa vijana si wazuri. Na jana walikuwa wazuri, lakini ilipokuwa sasa mali ya watu inakwenda, hata wale waliounga mkono, kwa sababu wanapoteza nini? Mali. Imebidi watanazal, imebidi wasalim amri kwamba hapana, hizi harakati zisimame, zisiendelee, watu wakae katika meza, kuwe na mazungumzo. Sasa hawa Mayahudi ilipoguswa mitende yao, ilipokuwa inakatwa ile mitende, imetiwa moto, uhriqa ba'dhuha, baadhi ya mitende imetiwa moto. Na ulama wa sira wanasema sittatan faqat ahraqaha an-nabii alayhi salatu wassalam, Mtume aliamrisha ikatiwa moto mitende sita peke yake, sita tanakhil. Wale Mayahudi walipoona hivyo tu, tadadau wanharu min dakhilihim wa kharaju min diyarihim waradakhu li amri, pale pale walikuwa wanyonge kweli kweli, wametoka kwenye ngome zao wakasalim amri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakakubali angalau waokoe mali yao, wakasarenda, wakakubali, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko tayari kutoka ya Rasul Muhammad, tutoka twende zetu, lakini mali yao ibaki, mali yao isiharibiwe, wapate chochote watabeba, wameokoa. Hivi ndivyo ilivyo nafsi ya mwanadamu, na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu alikuwa alijua hawa wanajiona wana nguvu, wana uwezo wa kupambana vita. Mwenyezi Mungu faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu, Mwenyezi Mungu alikuja na upande mwingine ambao hawakudhania. Ilipochoma mitende wakakubali wenyewe. Hamalu mataahum ala jimalihim wantaha al-amr, walibeba mizigo yao, vitu vyao, wakaenda zao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya uharibifu ule kwa kukosa dini au ameenda kinyume na mafundisho. La, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhnillah waliyukhziya alfasiqin. Allah akamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi ndio tuliotoa amri ikatwe ile mitende itiwe moto, sio Muhammad. Muhammad hafanyi jambo kwa nafsi yake, hafanyi lolote illa ma kana muwafiqan liwahyi llah. Alafu baada ya Mayahudi hawa kutoka, tulisema walipoamua sasa kutoka, waliamua hata kutoa milango ya majumba yao na madini na kila kitu, wakabakisha baadhi ya silaha zao na mashamba yalibaki na yale majumba yapo. Kwa hivyo baada ya Mayahudi wameenda, kulibaki mali ya hawa maadui. Huu mtaa wote ukawa chini ya utawala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ile mali ikabaki mikononi mwa masahaba. Sasa swali lingine lajitokeza hapa, hii mali iliyobaki walioipata Mtume na masahaba ina hukumu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye nini? Ndio aya ya mbele Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama afaa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alayhi min khaylin wala rikab walakinna Allaha yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah akatoa hukumu na mwelekeo na kumuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam uamuzi alouchukua katika mali ile. Katika mipangilio ya vita, alghanaimu allati taati ala harbin sajalin baina almuslimina wa a'daihim, mali ambayo hupatikana baada ya mapambano makali, vita baina Waislamu na maadui, Waislamu wakashinda vile vita na kukapatikana ghanima nyingi, kama mfano vita vya Badri. Zile ghanima zinazopatikana baada ya vita, khumusuha lillahi azza wa jalla wa lirasulihi, kuna fungu pale huitwa khumus. Lile fungu la khumus ni la Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu wa lirrasul. Mali inayopatikana ikaingia mikononi mwa Waislamu baada ya vita baina yao na maadui, ile ngawira ikipatikana, hukumu yake kuna fungu la khumus la Mwenyezi Mungu na fungu lingine la Allah la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa arba'atu akhmasiha lilmuqatilin, alafu yale mafungu mengine hubaki huwa inagawanywa kwa wale wanaopigana vita, wale wapiganaji. Aliyepigana akiwa juu ya farasi anachukua mafungu matatu, sahmani lilfaras wa sahmun lirajul au lilfaris. Mafungu mawili ni ya yule farasi, fungu moja ni ya yule mwenyewe mwenye farasi. Alafu kama ni mtu alipigana kwa mguu ana fungu moja, inagawanywa hivyo. Amma alfai'u, lakini ikiwa imepatikana mali min duni harbin, yani bila ya vita, malun atat ila aidi almuslimin ma kana aqiba harbin darusin, ile mali haikupatikana baada ya vita, baada ya mapambano, imepatikana ile mali kwa njia ya baridi, maadui wamekimbia, wameacha mali yao, kama hivi Bani Nadhir. Sasa mali hii kulluhu lillahi wa rasulihi, Hii mali yote inakuwa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna mtu anapewa fungu hapa kwamba ana haki, ana fungu lake, la. Alfai'u kulluhu lillahi wa rasuli. Hukumu yake ni kwamba ile mali iko mikononi mwa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuwazzi'uhu an-nabiyyu alayhi salatu wassalam bihikmatin min hikamihi ala fuqara almuslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye ataamua ataigawa ile mali vipi. Yeye ndiye mwamuzi ambaye ataigawa ile mali namna anavyotaka, ampe nani na amnyime nani. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama afaa Allahu ala rasulihi minhum, na ile mali afaa Allah aliileta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, minhum, kutoka kwa hawa Mayahudi Bani Nadhir, fama aujaftum alayhi min khailin wala rikab. Fama aujaftum, nyinyi mali ile hamkuitolea jasho. Aujafa ay bimaana asraa, aujafa ni kukimbia, kutafuta, kutoa jasho. Fama aujaftum alayhi min khayl wala rikab, hamkutumia nguvu ya farasi wala mapambano na wale maadui, ni mali ilikuja baridi. Antum lam tatahammalu almashaqa linaili hadhihi alghanaim, hamkupata tabu yoyote kupatikana hii mali. Hadhihi jaatkum saighatan, ni mali ilikuja tu rahisi. Saigha ni mali mmeipata rahisi. Maadui wamekimbia wakaacha ile mali, wakaacha majumba yao, wakaacha mashamba yao, basi. Fama aujaftum alayhi min khail wala rikab. Kwa hivyo mwenye kuamua ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala humsaliti, yani huwasaliti maadui na mtumi na mitumi wake. Allah subhanahu wa ta'ala huwapeleka mitumi na jeshi kwa maadui wakati wa adabu. Mwenyezi Mungu huamua kuwatia adabu watu na jeshi ambalo Mtume sallam hufika mahali pale. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipopatikana hii mali, khassa bihadha alfai ala almuhajirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam hii mali iliyopatikana ya Bani Nadhir ambayo ni fai yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliigawa kwa muhajirin. Hakupewa mtu yoyote wa Madina ile mali, walipewa muhajirin, na wengi muhajirina ni watu wa Makka, ni watu wake. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye hivyo? Lianna almuhajirina taraku biladahum wa awtanahum wa amwalahum. Muhajirin waligura Makka, wameacha mji wao, wameacha mali yao. Wajau ila almadinati fuqara min kulli shay, walikuja Madina hawana chochote. Mtu alikuwa tajiri na mali yake, mfano Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf kana min athriyai sahaba. Abdurrahman bin Auf alikuwa tajiri mkubwa Makka, lakini alikuja Madina maskini kabisa, hana chochote, fuqara min kulli shay, hana nyumba, hana makao, hana chochote, yani anaanza tena maisha. Lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Mwenyezi Mungu aliwasifu aya za mbele, mtu aliacha kila kilicho chake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu walikuwa na imani na Mwenyezi Mungu na wamepata daraja kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo si rahisi mtu kulifanya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hii mali ya fai ya Bani Nadhir aliwagawanyia wale masahaba walikuwa muhajirin maskini, pamoja na kuwa Ansar istaqbaluhum wa rahabu bihim wa aradu nisfa amwalihim, watu wa Madina walijitolea kuwapokea katika majumba yao, kuwagawanyia mali waliokuwa nayo.
Lakini ilipokuja hii mali hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwagawanyia Muhajirin. Ansari walionyesha ukarimu. Sira inavyoeleza ni kuwa Ansar, Mwenyezi Mungu anasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, walikuwa na mapenzi makubwa Ansar na ndugu zao waliotoka Makka, walikuwa wakiwapokea katika mji wa Madina, kila nyumba hakukosekana mgeni alipokelewa. Bali la ajabu, walikuwa mwisho walianza kulaumiana. Kuna wengine hajapata mgeni wa kumpokea, mwingine ana wageni wawili au watatu kwake. Huyu ambaye hana mgeni analalamika, kwa nini wewe umechukua wageni wote wewe? Ikafikia mahali wapige kura, mgeni akitokea atashukia kwa nani? Kwa kupigwa kura. Walikuwa watu wakarimu sana, na walionyesha moyo wa ukarimu, mambo ambayo ulimwenguni hayawezi kujirudia, yani ni mambo ambayo hayawezi kutokea. Kana ahaduhum yaqulu lilmuhajir liya bustanani khudh ayyahuma shi't wa liya darani khudh ayyahuma shi't. Mtu wa Madina Ansari alikuwa akimwambia mgeni wake ambaye amehama Makka, anamwambia bana, usiwe na wasiwasi, hapa ni kwako, mimi nina shamba mbili, chagua shamba moja ni yako uchukue. Mimi nina nyumba mbili, chagua ilokupendeza ni ipi uchukue. Zake katika hayo mawili akaongeza la tatu, akamwambia na mimi na wake wawili, chagua mmoja unayempenda wewe, fasammiha li, alafu nitajie jina lake. Fa idha inqadat iddatuha tazawwajtaha, akimaliza eda umoe ni mke wako. Usiishi Madina huna mke, mimi na wake wawili, kwa hiyo mimi nitakupa mmoja, lakini chagua wewe aliyekuvutia wewe, aliyekupendeza. Hizi sio ngano tu, si maneno waqia. Yani yalifanyika mambo, ni historia ya ajabu duniani, haitatokea wala hakuna anaweza kuyafanya hayo. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, mwanadamu anaweza kushirikiana vitu vingine vyote na mwenzake. Mtu anaweza kuachia nguo zake uvae, anaweza kuachia gari lake utembee nalo, anaweza kuachia nyumba uishi ndani ya ile nyumba, anaweza kukuachia shamba lake, anaweza kuachia kila anachomiliki, lakini hawezi kugawana na wewe mke, akuachie mke wake. Yawezekana kweli? Hakuna mtu akuachie mke wake, kwambie bwana, tena wewe uchague yule unayempenda wewe, uliyemwona mzuri wewe, sio kuwa pengine katika hawa wake wawili kuna mmoja ni mkorofi anamsumbua. Sasa ile kuepuka ile lawama kwamba hakutoa talaka kwa yule mke, asionekane mbaya, kuna uadui, akapata nafasi ya kumtoa yule mke asalimike na shari zake, ndio maana anachukua huyo. Ambia la, wewe chagua, alafu wewe nitajie jina lake nani katika hao wake zangu. Akimaliza eda, wewe muoe ni mke wako. Huyu alikuwa ni Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ndio alikuwa anaambiwa achague, na yule aliyomwambia bana yuko tayari akimaliza eda ampe mke wake anaitwa Saad bin Rabi al-Ansari, mtu wa Madina, tajiri kweli kweli. Saad bin Rabi, Mtume alimfanya ndugu na Abdurrahman bin Auf. Masahaba walikuwa na moyo kama huo, isipokuwa jambo la ajabu, lam yusajjil tarikhu anna ahadan min almuhajirin akhadha nisfa mali ansariyin, na hawa nao hakuna hata mmoja aliyekubali kuchukua nusu ya mali ya mtu. Wale wageni waliowapokea, mtu anamwambia bana, tugawanyane mali yangu nusu kwa nusu, utajiri wangu. Saad bin Rabi alimwambia Abdurrahman bin Auf, mali utajiri wangu nilionao mimi nitagawa nusu, mimi nibaki na nusu na wewe nusu nyingine. Kisha akamwambia uchague na mmoja katika wake zako.
Lakini hakuna sahaba alikubali kuchukua nusu ya mali ya mtu wa Madina, bali kila mmoja akipewa, akichaguzwa katika hayo, yaqulu almuhajiriyu liansari barakallahu laka fi malik dullani ala suq, anamwambia bana, Mwenyezi Mungu akubarikie, akubariki katika mali yako na watu wako, wewe nionyeshe sokoni ni wapi. Dullani ala suq, aanze biashara, ajitafutie maisha tu mwenyewe. Kama ni stara ya nyumba amepata basi, lakini sokoni kule atatafuta mali, atafanya biashara. Ndivyo ilikuwa wakipokea yale maombi kutoka kwa Ansari. Hata Abdurrahman bin Auf akaanza kujikusanya tena mpaka akarudi vile vile, akawa tajiri mkubwa katika matajiri wa masahaba. Siku moja ashakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Madina kulikuwa na njaa kweli kweli. Umeingia msafara ngamia 100, wamesheheni bidhaa tofauti tofauti, vyakula, nguo na kila kitu, ngamia 100. Ikawa vifijo kweli kweli Madina. Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa nyumbani kwake, akasikia zile vurugu na fujo za watu Madina, akauliza kuna nini? Akamwambia msafara wa Abdurrahman bin Auf, mi'atu naqa muhammala bilbadai, ngamia 100 wamesheheni vyakula, bidhaa mbalimbali. Mama Aisha radhiallahu anha akasema, laqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Abdurrahman ibn Auf yadkhulu aljannata habwan. Mama Aisha asema mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja asema, kulingana na utajiri alionao Abdurrahman bin Auf ataingia peponi akiwa anatambaa. Yadkhulu aljannata habwan, yani maana yake mu'min akijaliwa kwamba ana utajiri na mali katika hii dunia, ameishi maisha ya raha, basi zile raha anazozipata hapa hupungukiwa na raha fulani akhira, kulingana na zile raha alizotangulia kuzipata hapa. Mfano katika manabii, nabii alikuwa tajiri, aliishi maisha ya raha sana, Nabiyullah Suleiman ibn Daud, wa huwa akhiru nabii dukhul aljanna, na yeye atakuwa wa mwisho katika manabii kuingia peponi. Kauli zinavyosema Sayyiduna Suleiman akhiru al-anbiya dukhulan ila aljanna, dukhul aljanna. Sasa Abdurrahman bin Auf akapelekewa hizi habari, mama Aisha alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kadha wa kadha. Sayyidina Abdurrahman bin Auf asema, na mimi sitakubali, nitafanya bidii itakavyowezekana niingie peponi ninatembea. Akawambia, hii mali yote ja'altuha lifuqara almuslimin, hii mali yote mimi nimetoa sadaka kwa mafukara wa Uislamu, kila aliye maskini nimetoa bure, hii mali nimeitoa bure. Yani ameamua apambane aingie akiwa anatembea. Kwa hivyo walifanya biashara wakapata maisha mazuri, hali zao zikarudi kuwa nzuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaigawa ile mali kwa muhajirin. Alafu aya ya tatu katika aya za darsa yetu leo, hizi aya hii ya tatu tadau qa'idatan iqtisadiyatan. Qur'ani inatuwekea kaida, yani mipangilio, uchumi wa Waislamu watakana uende kwa misingi ipi, na Qur'ani ikaelekeza kwamba an takuna atharwatu baina afrad almujtama, ule uchumi wa Waislamu, yani mali ya Waislamu yatakana iwe itatembea kwa mikono ya watu tofauti, isiwe mali inabaki kwa watu fulani, watu tabaka fulani tu. La, tharwa an takuna baina afrad almujtama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, ile mali alomletea Mwenyezi Mungu alomletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipata kwa Bani Nadhir. Falillahi walirrasul, ile mali ni ya Mwenyezi Mungu na Mtume, walidhil qurba, na wale jamaa zake wa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hachukui sadaka wala hapokei zaka, na kila aliye damu yake watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hawali sadaka na hawapokei zaka. Mwenyezi Mungu akawatengea fungu katika mali, ghanima au fai. Kukipatikana ghanima katika vita, wa'lamu annama ghanimtum fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba. Kuna fungu khumus ya Mwenyezi Mungu na khumus ya Mtume sallam, alafu na khumus ya jamaa zake. Kwa hivyo Allah anasema hii mali iliyopatikana kwa njia kama hii na itakayopatikana pengine popote, falillah walirrasul walidhil qurba, hii mali yatekana kuwe na fungu la Mwenyezi Mungu na fungu la Mtume sallam na fungu la jamaa zake Mtume, waliyatama, na kutengwe fungu la mayatima, walmasakin, na kutengwe fungu la maskini, wabni sabil, na fungu lingine la msafiri aliyekatikiwa na safari. Watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hawali sadaka na hawapokei zaka. Mwenyezi Mungu akawatengea fungu katika mali, ghanima au fai. Kukipatikana ghanima katika vita, wa'lamu annama ghanimtum fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba. Kuna fungu khumus ya Mwenyezi Mungu na khumus ya Mtume sallam, alafu na khumus ya jamaa zake. Kwa hivyo Allah anasema hii mali iliyopatikana kwa njia kama hii na itakayopatikana pengine popote, falillah walirrasul walidhil qurba, hii mali yatekana kuwe na fungu la Mwenyezi Mungu na fungu la Mtume sallam na fungu la jamaa zake Mtume, waliyatama, na kutengwe fungu la mayatima, walmasakin, na kutengwe fungu la maskini, wabni sabil, na fungu lingine la msafiri aliyekatikiwa na safari. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotuwekea qaidatan iqtisadia, kwamba watu wanapoipata mali itembee kwa mikono ya watu wengine, kay la yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, isiwe utajiri unabaki kwa watu fulani, mali inabaki kwa watu fulani, wao ndio siku zote wanatajirika, wengine wanateremka wanakuwa maskini. Maadamu yeye ashapata utajiri, hakuna mwingine atamfika, hakuna mwingine atakuwa tajiri, wengine wanakuwa maskini. Lakini Mwenyezi Mungu alikataa. Ndio sababu Uislamu ulipiga vita riba. Uislamu katika madhambi yaliyo makubwa, na hakuna jambo Mwenyezi Mungu aliloharamisha kwa ukali kweli kweli kama riba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yule ambaye hataki kuacha riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, basi ajiweke tayari, mimi naja kwake nipambane vita na yeye. Kama anajiweza, mimi nitapambana na yeye, ajitokeze na silaha alizonazo, tupambane uwanjani mimi na yeye. Fa in lam taf'alu, musipokubali kuacha riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba dirham riba, shilingi moja ya riba, uzito wake lile dhambi ni kama mtu ni sawa na zina 30. Na katika hadithi nyingine, mtu anayechukua mali ya riba kwa kiwango kidogo, kaan yazni arrajulu bi ummi, ni sawa na mtu kuzini na mamake. Yani hakuna dhambi lililo kubwa na limemchukiza Allah subhanahu wa ta'ala na limepigwa vita na Uislamu kama riba. Kwa nini? Lianna riba min khasaisihi an yujmaa almalu fi aidi qalilatin, kwa sababu riba asili yake ni ile mali inazunguka kwa watu wachache, Yani watu wachache ndio wao wanatajirika, ndio wanamiliki ule uchumi. Kwa hivyo mtu yeye anatoa mikopo kwa wale maskini, alafu inarudi riba kwake, unarudisha na ziada. Kwa hivyo yeye siku zote anakuwa tajiri, watu wachache ndio wanabaki na ile mali. Uislamu ulivyoweka nidhamu, yajibu an yatawallada almalu min al'amal la min almal. Uislamu unataka mtu ile mali yani ile faida iwe itakuja kupitia kwa biashara, kazi anazozifanya, sio mali izalishe mali, la, wewe ufanye kazi upate ile mali, sio una mali yako, mali hiyo hiyo ndio wewe unapata ziada, unazalisha hiyo mali. Ufanye kazi upate ziada ile mali. Kwa hivyo Uislamu umeharamisha riba. Mathalan, mtu aliye na mali atakana ile mali asikae nayo, ile mali afanye biashara, aitumie ile mali litashghili unasin akharin, ili wafaidike watu wengine. Katika surati Tauba Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Wale wanao yaknizun, wanaweka mali yao benki, yani wanaikusanya tu, ile mali inakaa ni yake, hataki iende kwa mikono ya watu wengine, anakaa nayo yeye mali ile. Jamaa malan wa addada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa wapeni habari, watakiona cha mtema kuni yaum alqiyama, fabashirhum bi'adhabin alim. Allah subhanahu wa ta'ala hakutumia neno kwamba wanafanya ubakhili, la, yaknizuna dhahab, yani Mwenyezi Mungu anachukia tendo la mtu ile mali kuiweka inakaa tu basi ni yake yeye, hataki wengine wafaidike na ile mali. Lakini Mwenyezi Mungu huona raha mwenye mali amefungua kiwanda chake, amefungua biashara, au anajenga majumba na ile mali yake. Anapofanya hivyo Mwenyezi Mungu hubariki, kwa sababu wengi hufaidika. Mwenye ardhi, wewe lazima ununue, unapotaka kujenga jumba lako lazima ununue ile plot, ndio ile ardhi utanunua kwa mtu alikuwa maskini ametajirika. Alafu lazima yule engineer atapata hela pale, si ndivyo? Yule aliye na duka yake ana hardware yake atapata pesa, lazima ununue vyuma kwake, lazima ununue misumari kwake, lazima ununue simiti kwake. Alafu kuna yule mwenye kubeba, kuna dereva wake anakubeba, abeba aleta ile gari ile mizigo pale, yule dereva anafaidika, anapata mshahara wake pale ndani. Kuna fundi atakayekuja, wale wenye kuchimba msingi wanapata riziki. Mali ni yako, lakini inaenda kwa watu wangapi? Mwenye kuchimba ule msingi pale amepata kibarua, atalisha familia yake, atasomesha mwanawe, atalipa madeni alionayo, si ndivyo? Kwa hivyo mpaka umalize ujenzi wako, watu wengi watafaidika kweli kweli kupitia kwako. Umefungua kiwanda, mathalan kiwanda cha kushona nguo, si ndio? Mafundi wangapi wataajiriwa pale? Kutahitajika vitu vingapi? Kwa hivyo ile mali ni yako, lakini unakuza uchumi wa watu, yani maisha ya watu yanakuwa rahisi kwako. Badala ile mali umeiweka tu, yani ni yako, hutaki mwingine afaidike. Mwenyezi Mungu anamchukia mtu namna hiyo. Akiwa ni Muislamu amekuja hapa na amepata mikasa katika safari yake, hana kitu mkononi, ana haki ya kupewa zaka, wabni sabil. Tena ikiwezekana kama ni dola ya Kiislamu, itakana kuwe na nyumba za hawa watu kulala, na katika zile nyumba kuwe na chakula pia, wasipate tabu. Huo ndio mfumo wa dini unavyoeleza. Yaani kila mwenye nafasi yake lazima amkumbuke ambaye hana. Ndio mafunzo ya Uislamu, ndio maadili ya dini. Hata hadithi za Mtume inasema sisi kwa sisi, unapopika mchuzi uwe mwingi, ongeza maji yawe mengi, umkumbuke jirani yako. Ndio mafunzo ya dini, ndio Uislamu. Wabni sabil. Sasa Mwenyezi Mungu hataki mali izunguke kwa matajiri peke yake. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu Wama nahakum anhu fantahu. Wama atakum ar-rasul, na yale alowaletea Mtume sallallahu alaihi wasallam yapokeni, aliyowakataza muache. Hii aya ukifuata kule ilikuanzia, yani ni kwamba kile atakachowapa Mtume katika hii mali muridhike, na ikiwa hakuwapa amewanyima pia muwe radhi. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu, alichowapa Mtume mpokee. Wama nahakum anhu, na kile ambacho Mtume amewanyima hakikuwafikia, fantahu, basi mubaki tu hivyo, msitoe maneno mengine ya kulalamika, kunungunika ndani ya roho zenu. Lakini almaana alawsa, daira ya aya maana yake ni kwamba wama atakum ar-rasul ma amarakum min shay, lolote alilowaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, litekelezeni. Amri yoyote imewafikia kutoka kwa Mtume muifuate. Wama nahakum anhu, na alilowakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fantahu, muliache. Hapa Quran, istinbati ya wanazuoni kulingana na hii aya ni kuwa anayeweka sheria ni Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-musharri', Mwenyezi Mungu ndiye anaweka sheria. Warasulu sallallahu alayhi wasallam huwa al-mubayyin, na mtume naye kazi yake ni kufafanua ile sheria. Yani mfano kama kuna katiba, wale mawakili huisoma ile katiba, kisha wao wakafafanua vile vipengele kwamba vinakusudia nini na nini, si ndivyo? Ile katiba inapotungwa, wewe mtu wa kawaida ni vigumu kuielewa mpaka upate msomi wa sheria, upate wakili. So wakili anakuambia bwana, article fulani imekusudia hivi na hivi na hivi, hapa kunaingia nini na nini, kipengele hiki kinakusudia hivi na hivi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye amepanga sheria, lakini mwenye kuzifafanua kwa wanadamu zile sheria, hapa kwa kusudiwa nini na hapa kwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tuna masdarani litashri', tuna mashina mawili ya sheria, kitabullah wa sunnatul mutahhara, Qur'ani na hadith, alkitabu wa sunna. Kwa hivyo sheria machimbuko yake ni Qur'an na hadith. Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu, ni maneno yake Mwenyezi Mungu ameyazungumza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anafasiri na kufafanua kwamba hii sheria inazungumza nini. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hivyo atakaloamrisha Mtume limetokana kwa amri ya Mwenyezi Mungu, yani limetokana na kitabu na Qur'an. Amewakataza, hawakatazi yeye, la, ametoa kwenye Qur'an. Kwa hivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sheria na aya ni sheria, hivi vitu viwili. Wattaqullah, na mumheshimu Mwenyezi Mungu kutodharau amri zake na sheria zake, na mumheshimu Mwenyezi Mungu, muogopeni Allah kwa kumuasi mtume maagizo yake. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali, yani anaadhibu vikali. Mwenyezi Mungu mateso yake ni mabaya sana, adhabu yake ni kali. Inna Allaha shadidul iqab. Hapa kumalizia yale yaliyozungumzwa katika hizi aya, tugusie kitu kimoja tulipoanza mwanzo kuhusu kuchomwa ile mitende na kukatwa ile mitende. Ukweli ni tukio ambalo linashtua, shamba kukatwa mtende, choma moto. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye alitoa amri, na Mwenyezi Mungu haulizwi, la yusala amma yafal. Lakini hapa kuna istinbati ya wanazuoni. Istanbata alulama min hadhihi alayati hukman, wanazuoni wametoa istinbati ya hukumu fulani hapa katika hii aya, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha. Wanasema ulama, inna mumtalakati aladu, vile anavyovimiliki adui, iwe ni mali yake, iwe ni chochote katika vitu anavyovimiliki vya maana, thamani, idha kana biimkanika an tastafida minha, ikiwa wewe umeona Waweza kufaidika na vile anavyomiliki adui. Wa biimkanika an tahzimahu, na unaona kwamba una nguvu ya kumshinda kwenye vita. Yani umeona kwamba kwa mpangilio na jeshi ulilonalo na vita vinavyokwenda kwamba wewe unaweza mshinda yule adui. Kwa hivyo vile anavyomiliki vinaweza kurudi mkononi mwako. Fada'aha qa'imatan, basi usiharibu mali yake, ile mali iache vile vile, ili baadaye itakuwa ni yako, itakuwa mikononi mwako. Ikiwa ni mashamba mathalan, yale mashamba yana kila kitu ndani, au majumba anayomiliki, biashara alizonazo yule adui, na katika vita umeona huyu tunaweza kumshinda, tunaweza pata ushindi, basi ulama wanaleta istinbati ya kwamba wewe hufai kuharibu ile mali, ni mali yako, baada ya vita inakuwa ni ghanima kwako. Fadaha qaimatan, yache ile mali vile vile, magari yake na nini. Alafu ulama wanasema amma idha kanat quwwatan lahu wa yataqawwa biha alayhi, lakini inapokuwa ile mali anayomiliki adui ndiyo nguvu anayoitumia kukudhalilisha wewe, kukugandamiza, na ndiyo nguvu anayoitumia kukuzidi wewe upande wako, fakharibha alayhi, ulama anasema haribu ile mali, vuruga ile mali yake, muharibie, kama ni kubomoa bomoe nyumba yake, kama hivi ilivyofanywa. Lengo ni nini? Min ajli an yudhadha, ili yule adui apate kutishika, awe mnyonge. Tumesema mwanadamu mali anaienzi kweli kweli, mali anaipenda. Kwa hivyo ikiwa umeona kwamba huyu hii mali hivi anavyomiliki ndio vinampa nguvu juu yangu, basi muna haki ya kuitalifisha ile mali, kuharibu ile mali, ili ni njia moja ya kumweka kona yeye apate kusalimu amri. Kwa hiyo Uislamu umetoa istinbat, lakini sio vile inavyochukuliwa kwamba basi hivi vitu rahisi, mali ya kafiri ni yako, unamnyang'anya mali yake. La, kwa mpangilio na kanuni inayotakiwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa wahi ikatwe ile mitende au itiwe moto, Mtume alitia moto mitende sita peke yake, na ni mashamba makubwa. Ile mitende sita walipoona wale mabana walishtuka, tazalzalu, walitingishika kweli kweli, wakababaika, wakaona itakuwaje, na ile ndio mali wanaotegemea chumo lao. Ikawa sababu kharaju min diyarihim wa kharaju min husunihim wanharat quwahum wa khada'u li amri rasulillah, nguvu ziliwaishia, wakatoka kwenye ngome zao, ikawa hamna vita tena. Wantaha al-amr, walisalima amri na Mtume akashinda vile vita, na mali ile ile ikabaki mikononi mwa Uislamu. Kwa hivyo ni istinbati wanazuoni. Tukome hapa katika darsa yetu ya leo. Insha Allah katika aya zinazokuja mbele Mwenyezi Mungu anawazungumza Muhajirin na watu wa Madina, wenyeji wa Madina na wageni waliokuja kukimbilia Madina. Kulikuwa na mambo gani hapa makubwa? Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.